Wanasema ma depression ni ugonjwa matajiri. So watu maskini mukae sure.
Tuzoee shida. Unajua maskini tuzoee. Wachana mambo ya mental health sijui nini.
Sasa mimi
Tuzoee, ulizaliwa na shida.
shida hakuna mambo za mental health.
Ukizaliwa kwanza, wacha nikwambie. You know 80% of Kenyans wenye saa hii ni hata si Gen Z, hata hao millennials au hata Gen Z, unaona?
Yeah.
Wachana wa Gen Z wa urban towns wenye unaona sijui wana drip nini nini. Rudi huku chini, the real Kenya.
Chini.
90, 80% of Kenyans walizaliwa kwa mashida. Most of them walienda shule na nguo imeraruka, wengine bila hata viatu.
Yeah.
Unaona? Most of us tulikuwa tunakula one meal a day. At least asubuhi ukiamka ukunywe ka strong tea na mahindi choma uende. Saa 7 ni Mungu saidia, utapata ama utakosa. Alafu jioni, sababu wazazi walikuwa wanajua mtoto hafai kulala tumbo nini, utakula kakitu. So hii maisha ngumu tulizoea. Hii mambo ya kujifanya hapa ati oh, mental sijui nini nini mental tokeni bwana.
Depression hakuna mambo na ati umekosa pesa unakuwa na hiyo, si mambo yetu hiyo.
Hii mashida kama Wakenya tunafaa tukuwe tumezoea.
Hiyo si mambo yetu. Say something else. Say something else. No depression.
Yeah.
No depression.
No depression. Pambana na hali mpaka itiki.
Niliona mtu alinipost ati niko na mental health, sijui niko na depression.
Na nilikuona umekuwa mwendazimu.
Aje sasa? Aje sasa bro? Mimi ni mtu mimi naishi Langas bro. Usione drip, usione double lens ya US ufikirie ati mimi ni mtu wa Langas.
Ukiona Mkenya amechizi ni mihadarati na vitu kaa hiyo, kurogwa, kama kurogwa ina exist kwenyu, lakini mambo ya mental health nini yatokeni hapo bwana.
Nini hapo?
Tumepigwa mashida na wanasiasa na mapasta wametuibia sadaka na nini, ni nini itatusumbua eh?
Mambo ya mental health hakuna. Whether you have money, whether you don't have money, it doesn't matter. Unaelewa? Zoea maisha tu. Mimi whenever I have money, niko tu. Whenever I don't have money, niko tu. You get? Nimekuwa na issues for 5 years. Nilikuwa na that's why nimekuwa nikinyamaza for a couple of years. Nimekuwa siko vocal sana, sijakuwa kwa entertainment scene sana, sija drop mangoma sana sababu nilikuwa na kesi kwa kotini. That's why nilikuwa nimeenda low. Na Mungu amesaidia, mambo inaenda sawa. So lakini ati mental health bro. Yani
Mambo ikikwama, tulia kidogo, re-strategize, come back.
come back.
Come back. Usijistress ati oh, sina sijui viatu, sijui sijanunua gari, sijui nini. Hii gari unaona saa hii, in the next 10 years itakuwa mzee, ingine inatokea, utakuwa na hiyo pesa.
Kwa mzee. Na pengine hata hizo gari zenye mtu ako nayo si yake.
Unajua?
Unaget, watu wanapiga kahaya, watu na nini. Usikuwe stressed. Sasa tumekwambia DJ ako na Subaru, ana nini? Ana Benz. Na imaanisha hizi nunua, anaweza nunua, lakini isikupe stress. Siko unaelewa nani?
Umesema bila kutaja DJ.
Nakwambia tu isikupe stress. Hata kuna DJ mwingine anaitwa Hype the DJ. Akona gari ya 3.6 sahi. I think yeye na MC Nick saizi ndio wako na magari hizo Mazda the same by na MC Nick 3.6M 3.7M sahi. Siko unanielewa. Na ni DJ tu, Hype the DJ, DJ mdogo sana. Una get?
Mambo inasonga.
Mambo inasonga. So na speaking about the DJs, hawa DJ WLD wacheze ngoma zetu. Umeelewa? I think M ndio anacheza ngoma yangu na I think Vortex, I think ni Vortex.
Sasa swali yangu ni
DJ Vortex ama M.
mi naweza tetea ma DJ wa Eldoret. You know, most artists wa Eldoret, urban artists ni gospel.
Ni gospel. Ni gospel.
But 90%, actually 98% ya ma DJ ni secular DJs wanacheza kwa clubs.
Ni secular.
Unless wako na mix za gospel zenye wanatoaga zile za YouTube nini, but kwa club ni tricky sana kucheza gospel.
Lakini ma DJ wameflip eh?
Hata gospel zenye zimehit huku nje kadhaa sana zinachezwanga na zinaripitiwa kama uninyunyizie maji.
Inakuwa moja moja kuna ndio nilikuwa nataka kuexplain chizi fulani hiyo kenye unasema. Namwambia bro, sisi tunafanya gospel. Una get? Ngoma za gospel ziwezi kwa club. Kama ngoma yangu ile Goro Goro. Hiyo ni kuambia watu wasikunywe pombe. Hiyo ngoma utachezaje kwa club bro? Ngoma zetu zina a little bit different, lakini kuna ngoma specific kama nini, kuna dawa, kuna dawa, una get? Kuna ngoma fulani fulani.
Unajua hizo pia hizo zinachezwanga kwa club kwa sababu kuna vile watu wa club Wamezifanya design yao.
Design yao.
Wame understand design yao.
Hata ile ni ninyunyizie maji.
Unajua?
I think whenever they wanaicheza, they think about, maybe they think about even sex.
Si ati ile kitu yenye wewe
Una get, si ati hiyo element ya hiyo ngoma kiukweli, hata hiyo dawa si hiyo dawa yenye usiko unaelewa.
Si ati ni gospel wana exactly.
So you need to understand sisi ni wasanii, most of us ni wasanii wa gospel. Sijui kama unaelewa. So content yetu sana sana tunapiga kwa crusades, tunapiga kwa church, zinapigwa kwa TV, kama tukitoa ngoma zinachezwa kwa TV, una get, na other places, lakini club unless ni kitu fulani, unless ni kitu fulani, una get.
Unless amchezi wimbo za Rick Berry, hapo kuna shida.
Rick Berry ni secular artist.
Ma DJ wa Eldoret, chezeni nyimbo za Rick Berry.
Kindly.
Wachaneni na kusikia sauti ama chezeni nyimbo za Rick Berry. Huyo ndo msanii wa secular anajulikana Eldoret. Chezeni, siku moja atatoka hit.
Kuna Rick Berry, kuna Odi wa Bondo, kuna msanii fulani, kuna wasanii wa secular wako kule.
Mimi sitaki msanii fulani.
Odi wa Bondo, Rick Berry.
Cheze, mtu anajulikana. Tunajua Odi wa Bondo, tunajua Rick Berry.
Rick Berry, nimewatafutia True Boy.
Hao wenye wanatafutwa na microscope, wachana na wao. Chezeni nyimbo za Rick Berry.
True Boy.
Rubo mimi sijui wimbo yake. Rubo ameimba nini?
Unajua ya True Boy?
Sijui. Hebu imba wimbo wa Rubo.
Kweli? Kuna ingine ameimba na nani, na Romeo.
Chorus yake inasema.
Ni noma inakuga. Of course, unajua mimi dogo.
Toka. Chezeni nyimbo za Rick Berry tafadhali.
Ngoja, unajua mimi ni pastor. Unajua mimi ni pastor sijanini, but ni
Bro, unajua sisi ni wasanii wa gospel, tuko kwa kanisa, but tuko kwa hii dunia.
yes. Lazima tujue vitu.
Huwezi sema ati hujui. Mimi najua hadi wimbo ya Alikiba na Bien imetoka juzi.
Nimeiona. Si juzi.
Inaitwa Final, sijui Finale.
Finale ni juzi ama ni jana.
So tuwezi pretend ati hatuzijui.
Na iko na 3 point something views, 3 million, 3 million.
Ishafika 3 million.
Sasa 3 million.
So tuwezi sema hatuzijui. So kama haujulikani haujulikani.
Ngoma ya Kanye West inaitwa imetoka jana.
Na hiyo inakaa gospel, iko na video fulani hapo.
Ni gospel, ni kali, ni kali. Kanye ni hatari. Kanye ni hatari.
Kanye na Travis Scott.
Travis Scott. Ah, yeah, amazing. Amazing. Big up, big up Kanye.
That's a good one.
Big up Kanye. Kanye anatusikiza.
Big up Kanye.
Big up Kanye.
YouTube is universal.
Kabisa.
Kuna nani tena ametoa wimbo? Mtu wa gospel nani ametoa wimbo
Nimependa hiyo song ya nani? Hiyo song ya Khaligraph Jones.
mpya?
Ile usinipime.
Usipime.
Lakini nani, lakini sana.
But Kali amekuwa consistent bwana.
Lakini nani, Stone Jiwe ni kama ameflip. Ameflip from gospel to
I'm not sure.
ameflip kulingana na hizo lyrics zake.
Za hiyo wimbo.
Anasema
Oh, hiyo ni ile collab iko hadi na kina Stone Jiwe, iko na The Chosen, anaitwaga nani?
kwanza ndio anaanzisha, yeye ndio anaanzisha verse. Stone anadai kuna kitu anadai hapo. Anadai ministry inajidrag.
Oh, ametupa jiwe.
Ministry inajidrag ni kama iko nini? Kuna line kali sana lakini anamaanisha amedis gospel mimi.
Ni kama amediss gospel. Stone Jiwe usidis gospel. Hakuna mtu angekujua Stone Jiwe bila gospel.
Alafu kuna mahali anasema
Na hapo kwa secular industry hakuna mtu anakujua. Huyo Khaligraph amekuadmire because of the gospel that you've been doing and the flow.
na hiyo flow, na hiyo flow.
So if you're singing, just sing. Wacha kudis gospel ama nini.
And Stone Jiwe, it doesn't need secular ama nini. So Stone Jiwe ni mkali.
Yeah, ni mkali.
Hiyo angekuwa tu consistent. Una get ni
Stone Jiwe ni mkali. Nimeona mpaka The Chosen anaitwaga nani ule alikuwa secular akakuja gospel. Huyu wa Mombasa huyu Cannibal.
Cannibal. Cannibal sasa amepiga gospel.
Cannibal pia ameflow hapo.
Amesema kitu ya gospel ndani hapo. Amesema mbegu ya Bwana inanyunyizia maji na amesema kitu ya gospel sana hapo. Anakuwa pastor, unajua?
Cannibal.
Ya Cannibal ni pastor.
Awesome, awesome.
Ni kali. Ameangusha vikali.
Mimi nilifurahia vile Cannibal pia alicome through kwa hiyo. Mimi unajua mi sipendagi pretenders. Unajua kuna watu wataitwa na tuseme Khaligraph hivyo ati now si secular now because you are gospel artist unasema unajua mimi siwezi onekana hapo.
Apige basi ya secular.
No, go represent.
Just don't change your content.
Go represent, show them why the light is brighter than the darkness. Unajua?
That's unaona kama ile time sisi tulikuwa Safaricom live. Tulikuwa tunachapa gospel.
Yeah, just shine the light.
Hata na hiyo nini ya watu wote wanapiga secular, we guys were doing our thing. So shine the light where there's darkness. Hiyo ni sawa.
Yeah, just shine the light.
Lakini unaona na nini kama ameflip mpaka kuna mahali anasema ati sijui wana industry inajidrag ni kama iko Iko nini?
Stone Jiwe.
Kuna line hapo.
We will check it out. Pastor Mjiwe, kama unaimba we imba tu, wachana na kudis gospel ama nini nini. Unaona saa hii
Ah, nimeget hiyo nini? Ati ministry inajidrag ni kama iko kichele. Unajua ile una drop hiyo mchele kwa nini? Kwa drink. So ministry isongi hivyo hivyo.
Haisongi.
Alafu kuna mahali amesema wanakaza mishuto. Unajua hizo si word, hiyo si word ya mtu wa gospel, unaget?
Hatari, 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 hatari. Hapo Stone wametupa hiyo jiwe.
Stone ametupa jiwe.
Stone ametupa jiwe.
Hapo hakuna five stones.
Hapo hakuna five stone. But anyway,
Anyway, tunakuombea.
So that's cool. But hakuna wimbo ya gospel imetoka.
But Cannibal ame represent. Sasa sijasikia
DJ Kez, but it is 2 weeks ago.
Ah, 2 weeks ago DJ Kez. That's a nice one. Nimependa.
DJ Kez ni kaa ndio amebaki kwa industry for now.
DJ Kez nimeona ametoa gospel fulani. Mimi nimetoa Singapore.
Inaitwa Wanaogopa.
Mimi nimetoa Singapore, lakini Singapore ni gospel.
It's not new.
Ni gospel as is not, but it's a gospel song.
But after Singapore umetoa ingine. We are talking about new music.
Nimetoa na hiyo song. Hiyo new, that's a new song.
No, kuna ingine.
Pare.
Pare.
Pare. Featuring Towet na ule MC.
MC Blaze.
MC Blaze. It's an amazing, go and check it out. Ni kali, ni kali sana. I love it. I love it. Hiyo song by the way ni hiyo song.
Yo consistency ni
Na kuna song tunafanya April video, Clan B na Bamdogo.
Oh, umeamua ni April.
Nimeamua ni April.
Ah, basi.
Si ni April next week.
Ngoma kali.
Mzuka.
Ngoma kali, ngoma kali. Watch out, watch out.
Watch out, watch out.
Watch out.